Wewe una mimba, mambo hapa unatuchanganya akili zetu.
Nayo.
Sasa mara ueleweki, mara mimi sina mimba, mara mimi ninayo. Basi tuweke wazi.
Ninayo lakini
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo?
Kwema.
Halo?
Habari za saizi?
Safi, vipi?
Salama, uko pande zipi?
Niko tu nyumbani.
E bwana, ilikuwa na shida tukutane hapa kwa Ivani hapa.
Shida gani?
Aisee, kuna mgawanyiko wa mali. At least ubaki na mali ya kwako na mimi baki na mali ya kwangu. Tuyaweke haya mambo sawa.
Ni kwaje kwaje? Mbona siku hiyo uliondoka tu ukatulia?
Sio ghafla kwa sababu kuna leo na kesho, binadamu sisi.
Hata kama jamani, ndo usiku huu jamani.
Kukukabidhi mali kuna maana nyingi sana. Isije katokea huku huku.
Hata kama ndo kukabidhiana mali jamani, ndo usiku.
Na kuomba mpenzi wangu uje. Sawa?
Eh, sasa hivi usiku.
Fanya hivyo. Dakika 15 ni nyingi, sio nyingi sana.
Alafu hapa yenyewe gari haina mafuta, hata sijui inakujaje.
Subiri, request. Request chapu, usiniangushe kwa sababu kesho na safari ya kikao naenda Dodoma.
Unaenda Dodoma saa ngapi?
Naenda kama mida ya saa 3 hivi.
Ah, ngoja basi ni request.
Fanya hivyo.
Ah.
Anapakumbuka hapa?
Anapakumbuka vizuri.
Sema ungemuuliza kwanza kama anapakumbuka. Itakuwa vizuri zaidi.
Halo?
Unapakumbuka hapa? Kwa Ivan?
Hapo nani hapo Sinza?
Ndio.
Sawa, ngoja ni request hapa.
Haya, nakupa dakika 15 tu mama.
Yeah.
Bwana huyu ni mke wake yule mwenye mapacha Leila, anampigia ili afike maabara ya mahusiano.
Hello?
Laila.
Hi.
Vipi za kutwa?
Hello?
Laila. Laila.
Vipi kwema?
Kwema, niambie.
Safi. Leo umenikumbuka.
Uko wapi?
Niko nyumbani mie.
Ah, una issue gani sasa hivi?
Niko naangalia zangu TV tu hapa.
Bwana, kuna jambo nataka, samahani bwana kwa kukusumbua, kuna jambo nataka tushare mimi na wewe.
Vipi kuliko umenitafuta?
Hebu njoo kwa Ivani hapa Sinza kama hautojali.
Jambo gani tena?
Najua kuna hizi mali hizi ambayo kila mtu tugawane, uchukue ya kwako na mimi nichukue ya kwangu, sababu kesho kutwa mimi naenda zangu Dodoma.
Za watoto hizo.
Hizo za watoto tugawane ili isije ikatokea baadaye shida, matatizo, vurugu, binadamu sisi.
Haya, ngoja nitafute usafiri lakini
Wewe request
sitaki milolongo mingi.
mama, mimi ni mume wako, wewe request.
Unaelewa, sitaki milolongo mingi sana. Sawa. Ngoja ni request hapa.
Usiwaze. Haya, dakika ngapi?
Dakika 10 tu hapa, maanake tuko mbali sana ni.
Haya, poa.
E Bana, amewapigia wake zake wote wawili wafike maabara ya mahusiano, tunawasubiri wafike. Atakayewahi si tutaanza kuruka naye. Bana mtazamaji, huyu dada Shakila anakaribia, ambaye ni mpenzi wake na jamaa pale bodaboda Sefu. Kwa hiyo Sefu tupishe kwanza, yule brother atakuongoza pale, ingia chumba kile pale mpaka tutakapokuita. Wewe kuwa na amani kabisa kaka, umenielewa? Lakini na shoga yake Sefu pia, samahani, shoga yake Shakila, na wewe ingia pale na Sefu, amani kabisa, usijali, kwa sababu usitaki kwanza awakute.
Ah, sawa.
Lakini brother pia naomba ukatusubirie pale kutokana na issue yako, naona umekaa hapa muda mrefu, unaweza kwenda kupata maji nini. Huyu dada mwingine yupo njiani, akifika tu tunaendeleza. Kwa hiyo wote muingie chumba kile, mtulie pale, mle kiyoyozi. Tumeelewana jamani? Ehe. Tutulie, yani tuwe na amani kabisa. Sefu, kuwa na amani.
Naam.
Wewe umechagua upande wa ukweli. Dada, kuwa na amani, umechagua upande wa ukweli. Kwa hiyo tuingie chumba hiki hapa. Tuingie chumba hiki hapa. Ehe. Sawa. Mimi mama, naomba nikupe mic. Au ngoja kwanza afike ili tuone tunakaaje. Mtazamaji, dada amefika, Shakila ambaye alikuwa ni moja ya kimada wa mzee Ngonyani. Amefika anasema, oh, mara sijui nimeonekana kwenye mtandao, mama yangu nini nini. Tukamwambia hapana, tupo hapa kwa jambo lingine jipya. Ehe, sawa. Labda mzee Ngonyani alivyokupigia amekwambia.
Yeye ameniambia nije kwa ajili ya nani? Ya kuzungumzia kuhusu ile swala letu la ujauzito. Hivyo.
Alafu mbona siku ile nilikuwa na nywele, leo nakuona kichwa kipo wazi?
Nimezitoa.
Ni wigi? Unabadilisha mawigi tu. Shingoni dhahabu. Haya bwana. Amesema mje kuzungumzia swala la ujauzito kwa muktadha upi?
Kwa muktadha wa namna gani tuone tunaelea sababu ya
Hiyo mimba. Ulisema hiyo mimba ni ya muda gani?
ina kama miezi miwili.
Miezi miwili. Sawa. Na haya mambo yote ambayo yametokea ya mzee Ngonyani na mke wake na ile situation ambayo uliona siku ile wanawake kuwa wengi hadi mkaanzisha vurumai hapa ndani, unahisi bado unahitaji kumzalia mzee Ngonyani?
Kwa kweli lile swala limeni disappoint kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nilikuwa nadhani tu ana mke wake hivyo labda na mimi, lakini ilivyotokea hiyo situation imenivunja moyo.
Na ulisema kwamba wewe ukuwa na mwanaume mwingine yote zaidi yake.
Of course, but siku ile nilikwambia kwamba nilikuwa na mtu akaniambia hataki kona kona, na nafikiri hata yeye mwenyewe mzee Ngonyani nilimwambia. Lakini kaka, tumekuja kuongelea kuhusu ile swala, mbona tunarudi nyuma?
Ndo tunaongelea turudi nyuma. Unaona mama yupo, Amani yupo na mzee Ngonyani yeye mwenyewe leo yupo. Kwa maana yake tunachokifanya hatubahatishi. Ingekuwa kama ni nchi, serikali yote ipo hapa. Ila hii ni familia ya mzee Ngonyani, utawala wote upo hapa. Mama yeye mwenyewe na Amani pale akiwa kama msaidizi wao. Mimi nimekuuliza tu, lakini wewe mwenyewe ukuwa na mwanaume wote zaidi yake?
Alikuwepo
Kipindi unaishi naye, kwa hiyo ulikuwa na mwanaume mwingine?
kipindi niko naye, nafikiri hata nilimwambia kwamba mimi na mtu, akaniambia hataki kona kona, yeye amenyooka, anataka nitulie, kwa hiyo niachane na huyo mtu.
Kwa hiyo uliachana naye?
Nafikiri hata mwanzoni ulivyokuja kule kwangu Madale, nilikwambia kwamba nilikuwa na mtu wangu, akaniambia hataki kona kona.
Bado hujanijibu swali. Kwa hiyo uliachana naye?
Niliachana naye.
Uliachana naye. Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba mzee Ngonyani ndo mwanaume wako wa pekee na ndo ambaye amekupa ujauzito?
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Sawa. Basi msikilize mama hapa. Mama.
Kwanza habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marahaba za toka siku ile.
Nzuri, sijui nyie.
Mungu ni mwema. Mimi nataka tu nikuulize swali kwa sababu tusipotezeane muda, kwa sababu muda umeshaenda na sisi tumekaa sana hapa. Kabla hajaongea mume wangu, nitaongea mimi, nitakuuliza maswali yangu matatu. Ulisema kwamba kipindi unaanza mahusiano na mzee Ngonyani ulikuwa na mahusiano, lakini baada ya hapo ukasema kwamba mzee Ngonyani akasema hataki uwe na mahusiano mengine, anataka awe yeye kama yeye, si ndio? Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ukabeba na ujauzito, ujauzito ndio huo hapo na mzee Ngonyani. Sasa mimi nataka unijibu swali la kwanza.
Huo ujauzito kweli ambao umeubeba ni wa mzee Ngonyani kweli? Una uhakika? Nataka tu nijibu mwenyewe bila shida yoyote, na nina sababu za kukuuliza hili swali. Una uhakika huo ujauzito uliobeba ni wa mzee Ngonyani?
Kabla hajajibu kaka, una lolote la kuongezea labda kwa upande wako?
Mi nafikiri inabidi ajiulize kwa nini mpaka kaitwa tena anaulizwa kwa mara ya pili, anyoke kama anajibu swali la mama, ana uhakika atupe jibu. Inabidi ajiulize mara mbili kama mtu mzima, kwa nini kaitwa mara nyingine anakuja anaulizwa hivyo, atoe jibu.
Nani? Yule dada amefika? Asubirie nje. Akae sebuleni. Sebule ya nje, akae sebule ya nje. Asikae hapo chumbani. Chumbani sikuna yule brother ambaye ni amedai yeye ni mmiliki wa watoto. Kwa hiyo mweke sebule ya nje, mwambie tutamuita, tunamalizia. Sawa. Bana mtazamaji, napewa taarifa kwamba yule dada Leila amefika, ila nimwambie akae nje kidogo asubirie tumalize hili jambo. Leo watu walikuwa ni wengi, lakini tumejitahidi kuwamudu. Dada, swali ambao amekuuliza mama na Amani kwa ujumla, nadhani umelisikia. Unaweza ukatujibu vizuri?
Kama nilivyosema hapo awali, nimesema, nakumbuka siku ile nilisema kwamba mimba ni ya mzee Ngonyani. Nafikiri hata yeye mwenyewe alikiri mbele yenu akasema ya mimba ni ya kwake.
Kwa hiyo kikili mwenyewe nadhani inatosha
Si ndio maana nimewajibu swali kwa sababu mmeniuliza, nimewajibu kutokana na nyinyi mlivyoniuliza. Nimesema mimba ni ya kwake na yeye mwenyewe alikiri kwamba ni mimba yake.
kabisa. Una uhakika upo sahihi na una uhakika kwamba hutudanganyi.
Fine, wadanganye.
Sawa. Wewe ukiwa hivyo na ujauzito wako, sisi tumekaa hapa tumejadili vitu vingi sana vyema kwa upande wako, kwa sababu ushatuthibitishia kwamba mimba ni ya mzee Ngonyani na sisi tumekubali. Tunahitaji kufanya baadhi ya mambo ili kuhakikisha kwamba nao unapata haki zako. Vitu gani unahisi vifanyike ili uweze kuikuza mimba vizuri mpaka kujifungua, na vitu gani ambavyo unahitaji kupewa pia? Weka wazi kabisa hapa mama asikie na mzee Ngonyani, ili mradi akupatie. Yaani mambo ambayo wewe unataka yafanyike. Kwa hiyo umepata nafasi leo ya kuongea na vitatekelezwa.
Nakumbuka siku ile tulikuwa tumeshaliongelea hilo, nikamwambia anipe kadi ya gari
Sasa siku ile ilikuwa katika ugomvi, lakini leo tunaongea kwa utulivu.
ya anafanya kama repetition. Lakini niliongea kwamba awajibike kama mzazi,
Kwanza umesema afanyeje akupe
kadi ya gari.
kadi ya gari?
Alafu awajibike kama mzazi, afungue akaunti ya mtoto, aweke hela.
Kiasi gani labda unahisi kuanzia itatosha?
Aliongea mwenyewe akasema milioni 10. So mi sina doubt.
Wewe unaona hiyo inatosha au iongezwe au ipunguzwe?
Itatosha, yani mpaka mtoto azaliwe itatosha. Huku naendelea na biashara zangu.
Milioni 10. Sawa, wakati una biashara ulisema duka?
Duka la nguo.
Kwa hiyo hiyo duka la nguo aliwezi kukusupport wewe katika kuendesha maisha ukiwa na mimba, kwa sababu pia alitoa mzee Ngonyani.
Unajua duka la nguo sio kama duka la vyakula, eh? Kwamba kusema kwamba kila siku mtu atakula. Duka la nguo mpaka mtu ajisikie kuvaa ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba duka linaweza likaendesha maisha yangu. Never.
Kwa hiyo unasema upatiwe milioni 10. Kitu kingine labda ambacho hujaongea, maana utakavyoviongea hapo ndio vitakavyofanyika, si ndio mama?
Ndio.
Nafikiri hivyo ndio vya msingi kwanza mpaka mtoto atakapozaliwa then tutajua.
Kwamba upewe kadi ya gari, upewe na kwa hiyo maana yake mambo ya pango ya stopishwa utaendelea kujilipia.
Huo ni wajibu wake, nadhani yeye mwenyewe anaelewa.
Wewe ulikuwa unalipa pango kiasi gani wewe?
Ilikuwa milioni 2.
Milioni 2 kwa mwezi mmoja. Kwa maana yake kwa mwaka mmoja unalipa pango toto ya milioni 24. Ni pango tu. Ni kwa ile nyumba yote gorofa ile. Kwa hiyo maana yake pango natakiwa iendelee kulipwa pia.
Yeye mwenyewe anaelewa utaratibu wake, maana waga hata siongei. Waga ni analipa tu moja kwa moja.
Ni kweli mzee kwamba ikifika mwisho wa mwezi unaingiza tu hela?
Haya mambo yashakuwa kizungumkuti mbele ya mke wangu, tushayaongelea kipindi mwanzoni. Nampa majukumu Mama mwenye nyumba.
Sawa. Kwa sasa hivi kodi imebakia ya muda gani?
Kama miezi miwili tu.
Miezi miwili. Manake baada ya miezi miwili inatakiwa ilipe milioni 12 ya miezi 6. Huwezi kupunguza majukumu, labda ukaenda kuishi nyumba 300,000 hivi, 200,000, kwa sababu nadhani kwa wewe kwa kuwa sasa hivi mzee Ngonyani hautakuwa tena na mahusiano naye, ukipata chumba, sebule, choo, jiko inatosha. 200,000, 300,000, hapo vipi?
Nalifikiria hilo lakini nafikiri tutaongea zaidi na mzee Ngonyani.
Upo tayari kuhama kwenye ile nyumba au wewe, yani utakachoongea hapa ndio kitakachofanyika. Kama ulivyomsikia amesema majukumu anampa mke wake na ndio maana tumekuita.
Labda tu mimi niongee kitu kimoja. Mimi sioni haja ya kuzunguka. Mimi naona tu tufikie mwafaka kwa sababu swala lishajulikana na mzee ameshajulikana, amejulikana machafu yake kwamba ni mtu wa namna gani. So mimi ikiisha hiyo kodi nadhani nitafikiria namna gani ya kufanya, ya kwenda kuishi na nitampa taarifa mwenyewe.
Sawa. Lakini maanake kwa ukiongea maanake unaonyesha pale haupo tayari kuhama. Unahitaji kuendelea kuishi pale ili uendelee kulipiwa hiyo kodi.
Yeah, labda kama mhusika mwenyewe atasema hana hiyo hela. Lakini nafikiri atafanya hivyo kwa ajili ya mtoto wake.
Uendelee kuishi pale.
Yeah.
Kwani ile nyumba ni ya vyumba vingapi ile ghorofa yote? Maana ni ghorofa moja.
Chini ina vyumba viwili, juu ina vyumba kama vitatu.
Na unaishi peke yako nyumba nzima?
Naishi mimi na mdogo wangu.
Na mdogo wako. Kaka, wewe unaishi ghorofa?
Hapana mzee.
Wewe mzee wa connection tu au sio? Una connect watu waishi maisha mazuri. Sawa dada yangu. Mimba sasa ina miezi miwili. Na hakuna kingine unachokihitaji, labda mtaji uongezwe au una wazo la biashara nyingine ili uendelee kulea mtoto wako akizaliwa?
Hamna, ni hivyo tu.
Haya sawa. Hivyo vyote utapewa. Ila ukishakamilisha haya maswali yetu hapa ambayo tutakuuliza. Sawa. Kwanza naomba nikuulize swali hili mara tatu. Ujauzito ni wa mzee Ngonyani?
Why not?
Ujauzito ni wa mzee Ngonyani?
Yeah.
Ujauzito ni wa mzee Ngonyani?
Of course.
Sawa. Unamfahamu huyu mwanadada anaitwa Naima wa Mabibo? Na kama unamfahamu, unamfahamu vipi?
Naima. Naima wako wengi.
Naima hapo wengi. Una Naima wote ambao umewahi kuwa karibu naye kwenye maisha yako kama rafiki?
Kusema ukweli, mimi kwenye maisha yangu waga sinaga marafiki.
Una marafiki? Naomba unisaidie simu yako tafadhali. Tuthibitishe hilo ambalo unalisema kama ni kweli.
Sinaga marafiki. Labda kama utakuta namba ni mtu tu, lakini kusema kwamba rafiki hapana.
Sasa kabla hujanipa usianze kujidefense. Una namba yake una?
Na namba ya Naima lakini sijajua Naima gani.
Unamjua Naima umjui?
Unayemzungumzia wewe.
Naima shoga yako amewahi kuwa shoga yako?
Naima wako wengi. Kama hapo na Naima watatu. Sasa sijajua Naima yupi namzungumzia.
Amewahi kuwa shoga yako?
Nimekwambiaje bro? Hapo kuna namba za Naima watatu. Sijajua unamzungumzia Naima yupi.
Nimesema Naima wa Mabibo, mbona nimeenda specific mwanzoni Naima wa Mabibo?
Naima Mabibo. Nimesahau, labda ni kamda kidogo kwa sababu mimi ni tangia nakaa hapo Madale, mimi sio mtu wa kutoka toka.
Sawa, si umepewa?
Labda kama angekuwepo ningemuona, labda ndo ningemfahamu.
Sawa, kwa hiyo mfahamu Naima
Naweza nikamfahamu, ndio maana nikakwambia huko kwenye simu kuna Naima watatu. Sijajua ninamzungumzia Naima yupi.
ambaye amewahi kuwa shoga yako.
Mimi sina rafiki.
Ukaenda kumharibia kwa bwana yake kwamba anampata ujauzito ila sio bwana yake. Unamkumbuka?
Ndio nakwambia mimi sijawahi kuwa na marafiki.
Brother, naomba mlete Naima ili amuone, anasema amjui. Si ndio mamangu?
Ndiyo, Naima aletwe hapa aje.
Naima naomba aje. Njoo Naima, naomba ukae hapo. Naomba jamani mkae vizuri hapo. Naima akae hapo. Sawa. Hii sura unaifahamu?
Yeah.
Unaifahamu kama nani?
Namfahamu tu kama mtu ambaye nilikuwa na mazoea naye kipindi kabla sijaanza kukaa hapo ambapo mzee Ngonyani alipokuwa amenilipia.
Kwa hiyo ulivyolipiwa hapo ndo ukampunguza.
Nilikuwa nafahamiana naye lakini sio rafiki yangu.
Sio rafiki yako.
E, ni mtu tu yani sawa sawa na wewe unafahamiana na mtu hivyo mnakuwa yani mmefahamiana yani kiukaribu. Kutokana ni tulikuwa ni kama majirani, so hivyo. Lakini urafiki.
Juzi alikutafuta na kukuomba namba ya Amani. Ilikuwaje hiyo situation hadi ukampa namba ya Amani?
Alinitafuta kuomba namba ya Amani?
Baada ya sisi kuposti ile tukio la siku ile la nyinyi vimada wote wanne, huyu dada alikutafuta akakuomba namba ya Amani na ukampa na akamtafuta Amani. Ilikuwaje?
Hapana.
Hapana nini?
Mimi sikuongea naye.
Sawa, ngoja tufanye kitu kimoja, wala tusitumie nguvu sana. Haya ni mambo madogo tu jamani. Dada, naomba hii mic tuweke hapa hivi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.